Sifuna is a total failure, disgrace to us. Hata online media ambao wanafanya kazi. Who has he ever employed? Amewahi shika nani mkono? Who has Sifuna ever supported? Sasa tuanze kuongea. Wacha niseme jambo lingine. Nimeona juzi ametoa paybill. Nataka mnisaidie. Kuna paybill gani Sifuna ameitoa ya kusomesha kijana wa Mluya? Tumekuwa na Waluya wetu mpaka wanagonjeka, wanakufa, wanataka kwenda India. Has Sifuna ever removed a paybill ya kuwa support? Juzi nimeona Senator Allan Chesang ameshika demo wa Facebook mkono akamsupport. Sasa demo wa Facebook is a big brand. Nataka hata huyu Ainea Nabwera ama kama ni Mutembei TV ama kama ni Azibet Media, Sifuna has he ever supported any Luhya? That guy is arrogant kama mjui. Wachana hizi theatric, he's just a good in a smart suit. This guy huwezi mkaribia. Ameandika vijana wangapi? Amesaidia kina mama wangapi? CBO wangapi amekuwa ndani? Maanake nimeona juzi kwa media station hata kujiexpress kwa Kiluhya peke yake alishindwa. So as he's coming home tomorrow, niko tayari kumsikiza. Hii ni mbaya. Tunakaribisha kijana yetu nyumbani na mikono miwili. One Edwin Watenya Sifuna, welcome home. Unajua hata kwa Biblia wakati mwana mpotevu alikuwa amepotea nje na akarudi nyumbani, baba yake alijawa na furaha. Sasa watu wa mkoa wa Magharibi, kumekucha. Kijana yetu anakaribishwa nyumbani, nataka tusikie mambo yake ni yapi. Asante. Yeah.
Unamaanisha kwamba umekubali azma yake ya kuwania urais?
Definitely nasema Sifuna karibu nyumbani, lakini na maswali mawili matatu kwake. Jambo la kwanza, amekuwa SG ODM miaka 8. Jambo la pili, amekuwa seneta miaka 3. Nataka aniambie kwanza scorecard yake sisi watu wa Magharibi. Ameandika vijana wangapi? Amesaidia kina mama wangapi? CBO wangapi amekuwa ndani? Maanake nimeona juzi kwa media station hata kujiexpress kwa Kiluhya peke yake alishindwa. So as he's coming home tomorrow, niko tayari kumsikiza. Niko tayari kumsikiza kama ndugu yangu mkubwa. Nataka mwage manifesto. Na Mungu akinijalia niwe mzima kesho asubuhi, nataka mwenyewe niwe Trans Nzoia, nimuone macho kwa macho, nipate agenda, nipate track record, nipate vision, nipate plan yake kwa nchi yetu ya Kenya. Yes.
Luhya Nation wote wanasema sisi ndo Sifuna, Wakenya wanasema sisi ndo Sifuna. Ndugu yangu, wewe unatoka Western Magharibi, mbona unampinga ndugu yenyu Sifuna?
So ina maana mimi si Mkenya, mimi si Mluya, ukisema sisi wote. I Moses Gazemba, Amaragoli by birth. Nataka niseme namna hivi. Sisi tuna support Edwin Sifuna. Ni kijana yetu ya nyumbani. Lakini ukweli ni kwamba mambo ya urais hajatosha mboga. Tusidanganyane.
Sifuna ni kijana mwenzako ndugu yangu.
Hatuchagui mtu kwa sababu ni kijana. Nimesema mara hii Kenya hii, nataka tuchague mtu kulingana na kazi. Hii si mashindano ya urembo bwana. Si mashindano ya ukabila. Hii ni mashindano ya kazi.
Mr. Gazemba, umesema kwamba wewe kama Maragoli, kumbuka Sifuna alisema mwaka 2002 ndugu yenyu Musalia Mudavadi alidanganywa na kuwania urais tu, ni kupewa vice president akaacha kuwania ndoto yake. Huoni kwamba damu ya Musalia Mudavadi inakufuata wewe pia?
Musalia Mudavadi 202 alidanganywa asupport Moi. 2013 sisi wenyewe tukamchocha. Baada ya kina Uhuru Kenyatta kumtukana kwamba kuna madimoni, yani mashetani. Tukamchocha akaenda kaza, tulimpea kura ngapi? Hata ikufika 500,000. Na tukicompare saizi political muscle and experience, huwezi compare Mudavadi na kijana yetu Edwin Watenya Sifuna. Sifuna bado tunasemanga angali na ubuabu wa kisiasa, angali want that boy to grow. By 2032 Edwin Watenya Sifuna rais wa Kenya.
How can you defend the scorecard ya Musalia Mudavadi na Edwin Sifuna kufikia sasa hivi?
Musalia Mudavadi, jambo la kwanza, hajakuwa rais. Jambo la pili, Wacha nikueleze, jambo la kwanza hajakuwa rais.
Yuko ndani ya serikali.
Jambo la pili, yuko ndani ya serikali sasa hivi. Ukitembea ile negotiation yake na Mami Masika Wetangula, saa hizi kwetu Lugari, nataka unisikize, saa hizi kwetu Lugari tuna lami inatengenezwa after them negotiating 30% for us. Number 2, ukienda pale Vihiga kuna barabara inaitwa Mago Mululu Road, saa hizi inawekwa lami. Barabara ya kutoka hapa junction ipite Chepsonoi, ikiteremka ende mpaka Ijon junction ya Kaimosi, wanataka kuiexpand. So we can equally see what Mudavadi has negotiated for us. But if I can ask you, what has Sifuna ever negotiated for jamii ya Mulembe? Nikisema hivyo watu wananiambia Sifuna ni seneta. Sijui kazi ya seneta. It is okay. Allan Chesang wa Trans Nzoia, empowerment anafanya. Yeye ni seneta ama gavana? Sifuna is a total failure, disgrace to us. Hata online media ambao wanafanya kazi. Who has he ever employed? Amewahi shika nani mkono? Who has Sifuna ever supported? Sasa tuanze kuongea. Wacha niseme jambo lingine. Nimeona juzi ametoa paybill. Nataka mnisaidie. Kuna paybill gani Sifuna ameitoa ya kusomesha kijana wa Mluya? Tumekuwa na Waluya wetu mpaka wanagonjeka, wanakufa, wanataka kwenda India. Has Sifuna ever removed a paybill ya kuwa support? Juzi nimeona Senator Allan Chesang ameshika demo wa Facebook mkono akamsupport. Sasa demo wa Facebook is a big brand. Nataka hata huyu Ainea Nabwera ama kama ni Mutembei TV ama kama ni Azibet Media, Sifuna has he ever supported any Luhya? That guy is arrogant kama mjui.
Wachana hizi theatric, it's just a good in a smart suit. This guy huwezi mkaribia. Huwezi mkaribia. Ofisi yake kama kuna mtu amesaidiwa na Sifuna, andike comment pale. I want to repeat on this. This guy amekuwa SG ODM miaka 8. Amekuwa seneta miaka 3. Roughly mwaka mzima this guy akosi 1.5 million. Amewahi support nani? Ndio tumtrust na urais. Hii si mashindano ya urembo. Hii si mashindano ya kutafuta girlfriend. Tunataka mtu mchapakazi. And I want to say this. The reason why I say Ruto is that can do this thing. Ninaangalia manifesto, ninaangalia track record. What has he done for us? Mambo ya kuniambia tu support Sifuna kwa sababu ni ndugu yako. I don't need my brother one. Tunataka mtu ambaye anafanyia Kenya kazi. That is my take on Sifuna issue.
Alisema kwamba mnajenga nyumba lakini mnapiga watu risasi za ghorofa. So watu vilema watapandaje ghorofa?
That is petty. I cannot address that one. That is childish. It's petty. I cannot address that one. I wonder if a lawyer can even reason like that. Sio watu wanafundisha short reason. So that I cannot respond to that. That is very petty, very childish. Maybe I can just add on that what this tribal kingpin Mr. Wamunyoro said. Alisema kwamba nimeona kwa interview K24. Akasema yeye wakati atachukua urais, jambo la kwanza atahakikisha askari wanaishi in dignity life kwa hizi nyumba za affordable housing. Number one, Wamunyoro amejua kwamba kile ambacho zile nyumba ambazo zimejengwa, number one, they are dignified house. Amekubali kazi ya rais. Shida ya Wamunyoro tu ni hii. Anajua watu wengi hapa Nairobi, landlords wengi hapa Nairobi wanatoka hapa mlimani. So once affordable housing inamalizwa, ina maana kwamba sisi watu wa Mulembe tutaacha kulipa rent, tutakaa nyumbani. On the same note, tutatengeneza SGR iende Kisumu. Ina maana kwamba hii watu ya mlima wamezoea kutuhaikia fare tukienda nyumbani. Sikiliza vizuri sana, hiyo biashara itakatika. The problem Ruto has done is to balance the country. Hiyo ndio makosa amefanya. That's the worst mistake he has done. Hata uliona kura zilipigwa Ol Kalou. It was not against Muchiri and Ngotho. It was against our tribe and the president. So we support Daktari Williams and we'll defend him. Daktari William Samoei Ruto, wewe fanya kitu ingine. Issue of defending ni yetu. It pains me so much nikiona rais anajibizana na Sifuna. It pains me so much nikiona rais anajibizana na mtu kama Munyoro. Daktari William Samoei Ruto, hao si ligi yako. Next time don't respond to them, watume kwetu. Watume kwetu, we respond to them. That is our level. Wewe fanya kazi, tafuta na kina Macron, kina Trump, hiyo ndio level yako bwana. Lakini hizi village politicians waachia sisi. Mwingine amekataa kunyoa ndevu, confused hapa. Anajiita Methu, tribal cocoon. Hata ukimuuliza tu Lugari ni wapi, hajui. Anadanganya kijana yetu Wahungu. Lakini nimefurahi nimeona Malala ameanza kushika network, ameanza kujua nyumbani ni wapi.
Anasema hii ni Sifuna.
That is all what I can say today. Yes.
So Mr. Gasemba, labda tukirudi nyuma kidogo kwa hii mambo ya Sifuna.
Yes.